Kipindi Daladala tumeanza na mada ya kwanza inaanza sasa. Bibi, unazungumzia nini?
Leo tunazungumzia utupaji taka ovyo, hususan maplastiki ya maji safi au plastiki, mifuko ya plastiki ile hapa kwetu.
Na kadhalika. Mada hii tunaoanza kuzungumzia kama bibi alivyoitambulisha ni kitu muhimu ambacho mara nyingi tunakisahau bibi. Lakini waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mazingira Profesa Mark Mwandosya aliongea na wananchi hivi karibuni na kusema kwamba inabidi waelimishwe juu ya madhara ya utupaji taka na plastiki na chupa zake. Zina madhara gani kwenye mazingira yetu kiukweli?
Unapokunywa kama maji yale, alafu ukitupa tupa tu, kwa sababu ile maji yanakuwa yanachafuka, alafu ndani yake ndo kuna vidudu fulani inakuwa vinatokezea. Sasa yale anaweza kapita mtoto kadondosha kitu pale, maji akaingia kwenye kile kitu, mtoto akala. Sasa pale anaanza kuathirika ima malaria na magonjwa mengine.
Nani anachafua mazingira?
Wachafua mazingira ni wananchi wenyewe, wanachukua makaratasi na zile chupa wanakunywa, wakishakunywa wanatupa tu ovyo ovyo. Kwa hiyo watu wakifika pale ndio wale ambao wananchi wenyewe ndio wanatabidi wawe makini kwa kuchukua zile chupa na kuhifadhi sehemu nzuri na kuchukua na kuchoma moto au na kuchukua watu wengine ambao wanakuja wanaokota zile chupa, itabidi wachukue zile chupa wafanye nini, wapeleke aenda kauze, wapatie hela chukua.
Kwa sababu Daladala ni kipindi kinachongea mambo halisi ambayo yapo. Hebu tuone hii runinga hapa na aka ka DVD, ka video kafupi tukokatayarisha, tujue uchafu unaenda wapi, alafu tutafanyaje, maana maplastiki yako mengi.
Okay, tupate habari mbalimbali mpya tumaze.
Watu wanatupa takataka hizi hasa labda kutokana na uelewa, wengine labda wajui madhara yake, lakini wengine wanafanya kwa tabia, labda hawajalelewa vizuri katika tabia hiyo. Tukijua kwamba vitu vyote vyenye plastiki vilivyotengenezwa kwa plastiki haviozi, haviozi kabisa, it is not biodegradable. Na kwa mantikio kama haviwezi kuoza, vikitupwa ovyo ovyo kwenye udongo au kwenye nini, inasababisha kwamba vizuie hewa kupenyeza kwenye udongo, aeration. Kama hivyo udongo wenyewe kwa kipindi kirefu utakosa rutuba, kwa sababu ndani ya udongo tunategemea kuna microorganism, wale vidudu ambao vinasaidia katika kutengeneza rutuba.
Dala dala nang'oka ise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Sheria yetu ya mazingira mwaka 2004 inaelekeza kuanzia kwetu kama baraza, serikali za mitaa, pote kwa watu, hata ngazi ya familia, kwa mtu mmoja mmoja, jinsi ya kutunza mazingira. Na hivi vitu mpaka sasa mifuko ya plastiki ipo ambayo inaruhusiwa, ambayo ina nembo za TBS. Umeona? Ambayo wote mfuko wote unakuta una nembo ya TBS, maana hujaruhusiwa. Kimsingi sheria inasimamia, na watu ukikamatwa na hiyo kuna na fine juu yake. Na lakini kabla ya sheria lazima tuongeze uelewa. Kwa sababu ili mtu mkamate ameshaelewa kwamba hii inafanya hivi ni vibaya, inafanya hivi ni vibaya. Na ndilo baraza ambalo limesisitiza tutoe elimu kwanza kabla sheria hatujaichukua mkondo wake katika ukamilifu wake.
Tumerudi Tanzania, mmeona hiyo video na wakati wa kudadavua wananchi umefika. Sasa tumesikia sasa sheria mwaka 2004 ya mazingira, Baraza la Mazingira Tanzania wanajua hili swala, sheria imepitishwa, wananchi tusitupe taka, I mean tusitumie plastic na kuzitupa, na kuna mifuko iliyoruhusiwa. Tunafahamu hii elimu, amesema elimu. Je, tunayo elimu ya kwamba madhara ya mifuko ya plastic?
Hiyo elimu kwa huku Uswahilini yani bado ni ndogo sana yani. Hususan viongozi kwanza, yani nachukulia viongozi hawazidi kuwaelimisha wananchi. Kwa utakuta mtu kashafanya shughuli zake, labda kaeka kwenye kimfuko pale cha lambo pembeni, usiku anangoja anaenda kutupa uchochoroni. Kwa hiyo takataka bado zitazidi kuzagaa kwa sababu waelimishaji hamna, na viongozi kama viongozi hawalitendei kazi lile swala.
Tatizo linakuja kwamba watu elimu wanayo na wanajua kwamba wanachofanya nini, umeona. Tatizo kwamba linakuja kwamba wanacho ni kitu mbadala, yaani kitu ambacho kinachosaidia kwamba kusaidia kwamba kuacha mifuko ya plastiki na kutumia mifuko mingine ambayo itasaidia kwamba kuchukua bidhaa kama sokoni au dukani kupeleka majumbani.
Nani anapaswa kuwa wa kuzingatia usafi wa mazingira?
Usafi wa mazingira tunapaswa sisi wenyewe wa Tanzania, kwa sababu kila mtu anajua nini anachokifanya, anajua kwamba hiki ni kichafu na hiki ni kichafu, unajua jinsi gani hiki ni kihifadhi ili kiendelee kuwa salama.
Sasa sisi wa Tanzania tuna muda brother, tunaenda kuhangaika maisha, tunaingia kwenye site huko nabeba zege, kukaa kuangalia mambo
Sawa. Sasa kwa mfano kama hivi mtu unavyochukua ndani chupa ya maji, umenunua chupa ya maji ya plastiki, umekunywa, unatupa barabarani.
ya plastiki.
Sasa kama kungekuwa na sheria nazo zikawa zimetungwa sheria hizi ndogo ndogo kuweza kudhibiti watu wa namna hiyo, ingesaidia sana kuhusu swala la usafi kidogo, ingekuwa nzuri.
Ikipitishwa ukitupa chupa utoe faini 10,000, mko tayari?
Mimi kwa jinsi ndio sababu ni mmoja ambaye mkereketwa napenda sana mambo ya usafi, niko tayari.
Alright, great. Sasa niwape ukweli kuhusu hii mifuko ya plastic na madhara yake. Unaambiwa Uingereza tu kuzuia mifuko ya plastic imekuwa sawa na kusimamisha au kutoa magari 18,000 barabarani kwa mwaka. Yaani ile kuzuia madhara ni kama kutoa magari na kuharibu magari 18,000, uharibifu yake. Karibu mifuko bilioni 500 na trilioni 1 ya plastiki inatumika duniani kwa mwaka. Fikiria mifuko trilioni 1 ya plastiki inatumika duniani kwa mwaka. Sasa hii mifuko miaka 10 ni mifuko trilioni 10. Sasa fikiria mifuko trilioni 10 ni kiasi gani? Nakwambia karibu shilingi lita milioni, sio lita kwa sababu wazungu wanatumia barrel. Barrel ni kama lita 40. Kwa hiyo ni barrel 100 milioni zinatumika kutengeneza mifuko ya plastiki kila mwaka. Fikiria mafuta yanayotumika hapo. Mifuko mingi ya plastiki inachukua miaka zaidi ya 400 kuyeyuka. Na kuna mingine mpaka mifuko miaka 1000 kuyeyuka, ile migumu ya plastiki ile inachukua miaka 1000. Sasa fikiria uone iweka leo hapa anakuja kusafa kitukuu wako. Kila mtu mmoja anatumia karibu mifuko 220 kwa mwaka. Mifuko wewe juu unachukua unga lakini 220. Sasa fikiria kila mmoja hapa ametumia 220, 440, 600, mia ngapi, mifuko mingapi tumetumia? Unaona? Na inasema kwamba pia madhara yake kwa afya, kwa mazingira, inaua karibu wanyama baharini 100,000 kila mwaka. Kwa sababu wanyama wanafikiri ile ni chakula, kobe wa baharini, sea turtles. Anakuta inaelea kwenye bahari, akila anakufa. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana. Nilisema hatujawahi kuyaona kwa sababu unaishi na maisha huyafikirii. Sasa lita milioni 100, sio lita, barrels. Barrel moja lita kama 60. Kwa hiyo barrel milioni 100 ambayo ni zaidi ya lita sio mia ngapi hizo. Mifuko trilioni 1 kwa mwaka. Hii inatisha.
Kwanza kabisa inatisha, kwa sababu kwanza kabisa hatujui na hatujapewa elimu kwamba mtu anavyokiona kile kitu anakiona kama hali ya kawaida, lakini kwamba kwa 100% watu wangekuwa wanapewa elimu ya kutosha kujua kwamba hiki kitu kina madhara 1, 2, 3, na hisi kwamba watu wangepewa mwamko wa kujua kwamba jamani, kwamba hicho kitu kina hatari sana. Kwa hiyo mimi kwa 100% nasema kwamba, au maoni yangu kwamba ingekuwa nafasi ya watu kuwapa elimu kama kipindi hichi watu wanaelekezwa sehemu mbalimbali, wanapita kuzunguka, jamani, hicho kitu kina 1, 2, 3.
Ndani ya daladala watu wana maoni, lakini mtaani watu wapo pia. Hebu tuingie mtaani tuwasikie wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Madhara kwa kweli ya plastiki, kwanza ni uchafu, unaharibu mazingira. Pili, huwa hakiozi haraka.
Mtu anaweza kanunua maji na akatupa wakati huo huo, yani kishamaliza kunywa na akatupa, wakati vitu vya kutupia takataka ni vipo.
Kwa kutupia hamna, ubora tu atupe barabarani humu, ndo kama hivi takataka zinazagaa zagaa.
Jiji inatakiwa uliheshimu kama unavyoheshimu mazingira ya nyumbani kwako, na ukiheshimu nyumbani kwako, na maana na jiji utaliheshimu.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea. Brother, unadhani Watanzania wakiambiwa kweli mifuko ya plastiki na madhara, wataacha kutumia wapewa ya plastiki na kuanza kuwa makini, au wabongo hatuko hivyo sababu maisha magumu, basi tuachie watu fulani?
Lakini ni kweli kwamba pamoja na kuwa na elimu, sio kwamba Watanzania wataacha kutumia. Ndio kama hivyo msema, mtu anaweza kaa katika daladala, ukitupa kile kitu anachukulia labda kukitupa kwa dirishani, ukishika mpaka ofisini au wapi inakuwa ni tabu. Lakini pia la muhimu zaidi ni kuangalia kuna watengenezaji nao pia. Kwa mfano viwanda hivi vinatengeneza vitu ambavyo labda kama mifuko, kuna mifuko ambayo inaoza na mingine haiozi. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu Watanzania peke yao kwa kutumia vitu vibaya, lakini pia kama serikali inawezekana kuanzia watengenezaji vianze kupunguzwa huko juu ili effect nazo ziweze kupungua.
Sawa. Tufanye nini sasa? Kama tumeongelea sasa hivi, mmejua madhara ya mifuko kwamba wewe labda kwa mwaka unatumia mifuko 220 wewe tu, na madhara unaambiwa haiozi mwaka miaka 400. Sasa unawaza nini? Je, tufanyeje sasa?
Hapo cha kufanya na muunga mkono na mwenzangu pale, yaani cha kufanya ndo kuzungumza na viongozi wa juu ili hichi kitu wafuatiliwe huko vinakotoka, kwa sababu huku vikija sisi tunatumia.
Kwa hiyo wewe sasa hivi kija wewe utatumia kwa sababu ndio inabidi au?
Mimi kama vile tayari nishaelewa, sitotumia kwa sababu nitajua hata nikitumia nitakuwa nafanya makusudi.
Mimi itabidi niutumie kwa sababu sina jinsi, sina uwezo wa kufanya kitu chochote, kwa sababu unga kama unga siwezi nikaweka kwenye kanga, inabidi niweke kwenye mfuko. La msingi ni viongozi wa ngazi ya juu walifanyie hima, wapunguze vifaa hivyo hapo na kutuletea vifaa vinavyowezekana kuvitumia na vinavyooza.
Kama endapo mambo haya tungeanza kujifunza tangu miaka iliyopita, sasa hivi utekelezaji wake ungekuwa mwepesi, lakini hali hii inatokana na miaka ambayo iliyokwisha, watu kwenye nafasi ya kujifunza hawajajifunza. Kwa hiyo sasa hivi si rahisi mtu ajifunze hapo hapo na aelewe hapo hapo. Kwa hiyo ni wachache katika asilimia kubwa, unaweza kumuona mtu nyumbani kwake peke yake ni kuchafu sana. Kwa maana hiyo, yani njiani hataweza kufanya usafi wakati nyumbani kwake bado kuchafu, au nguo yenyewe aliyovaa chafu. Sasa mtu kama huyu unategemea atafanya nini?
Bibi, tumewasikia wengi wamesema tupate elimu, tungepewa elimu mapema, serikali itoe njia, I mean, kitu cha kutumia mbadala baadaye hizi chupa na mifuko ya plastiki, na kwamba tuanze kupanga sasa kwa ajili ya baadaye,
Alafu pia serikali idhibiti vile viwanda vinavyotengeneza mifuko hiyo ambayo isiyoyayuka, ndio itakuwa hali itakuwa vizuri. Alafu ikiwezekana itengeneze mifuko ya kaki, sio tena ya plastiki.
yaani ya karatasi.
Yeah.
Alright. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza. Hii ni Daladala, naongea masuala ya kawaida kama haya unayoyaona. Kwa hiyo mfuko ulioshika uliokuwa na mandazi, wewe kijana ufikirie, maana unachukua miaka 400 kuharibika. Tunarudi baada ya mapumziko mafupi, afu daladala itaendelea.